Tuisila atacheza kimataifa lakini kwenye raundi ya pili baada ya kumaliza hii raundi ya kwanza.
Aha.
Raundi ya pili atacheza kimataifa. Utakumbuka kwamba dirisha la usajili kwa mechi za kimataifa limefungwa jana tarehe 15. Kwa hiyo na sisi tumemeet deadline. Kwa hiyo license ya Kisila imetoka jana na jana tumemuingiza kwenye dirisha la mashindano ya kimataifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye raundi ya pili Kisila tutakuwa naye kwenye mechi za kimataifa.
Bila shaka. Na Kambole ambaye mmemkata, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba tangu mmemsajili hajacheza mechi yoyote ya kimashindano. Nini kimetokea?
Kambole ni majeruhi. Kambole ni majeruhi na matibabu yake atachukua muda. Na ndio maana badala ya Kambole tumemtransfer, tumemleta Kisinda. Kwa sababu Kambole hataweza kucheza katika kipindi cha mwaka mzima.
Na hilo tatizo lilianza kabla mjamsajili ama baada?
Baada ya kumsajili aliumia, tulicheza mechi ya kirafiki kule akaumia. Tulicheza nafikiri ilikuwa ni mechi na Namungo. Ndio majeraha yake alipoanzia hapo.
Aki majeraha yake alikuwa makubwa kiasi hicho mpaka aonekane kwamba anakaa mwaka mzima?
Ndio wataalamu wametuambia hivyo ndugu yangu. Sasa mtaalamu akishakwambia hivyo wewe huna budi ku take action.
Na kuondoka kwake ameondokaje? Mmemuuza ama ameondoka tu?
Hapana, tumemtoa na sisi tumemtransfer, tumemtoa kwa mkopo.
Aha, ni kwa mkopo kumbe.
Tumemtoa kwa mkopo.
Kwa muda gani?
Kwa katika kipindi cha mwaka mmoja.
Baada ya hapo anabaki mikononi mwenu.
Sasa itategemea na kule alikokwenda performance yake, na kama sisi tutakuwa na nafasi tena ya kuweza kuendelea naye basi tutaendelea naye. Lakini kama itatokea kwamba hatuna hiyo nafasi basi tutakaa mezani na kuyajadili.
Sasa mnawezaje kutoa mchezaji kwa mkopo ambaye ameumia na atakaa nje ya uwanja kwa mwaka mzima? Anaenda kule kwa ajili ya matibabu.
Na unajua timu ambayo ameenda kule Uganda haiko kimashindano. Kwa hiyo kwenye hizi mechi ndogo ndogo ambayo inashiriki zile timu, nafikiri kwamba wameona kwamba anaweza kuwasaidia, lakini kwenye mechi za mashindano ambazo kama sisi Yanga tupo, kwamba Kambole asingeweza kupita.
Sawa. Sasa huko alikokwenda na hayo maumivu aliyokuwa nayo, unasema anaweza kuwasaidia. Atawasaidia nini? Kama ushauri katika benchi la ufundi? Kwa sababu hachezi, ameumia na hawezi kwa muda mwaka mzima atakaa nje kwa mujibu wa madaktari.
Ndio mnasema hivi, unajua timu ambayo Kambole anakwenda kule Uganda ni timu ambayo haiko kwenye mashindano makubwa kama Yanga ambayo inayo. Kwa hiyo kwenye mashindano madogo madogo nafikiri ile timu imeona kwamba inaweza Kambole akawasaidia.
Mashindano kama yepi kwa mfano?
Unajua mchezaji
Mashindano kama
ya ambao wanashiriki huko Uganda kwenye mashindano yao. Sasa sifahamu ni mashindano gani ambayo wao wanashiriki hiyo timu, lakini wao wenyewe wameona kwamba Kambole anaweza kuwasaidia kwenye mashindano madogo madogo.
aha, kwa hiyo alikuwa anaweza kuchechemea manake.
Na ndio kwenye mechi ndogo ndogo hizo, lakini mechi ambazo sisi tunashiriki zinahitaji kidogo mchezaji ambaye yuko timamu.
Aha, wana Yanga unawaambiaje?
Wanayanga nawaambia kwamba ile kazi ambayo wametutuma kwa tumeshaimaliza, kwa hiyo wasubirie tu, na nafikiri sio mchezaji mgeni kwenye timu yetu ya Yanga. Kisinda ni mchezaji ambaye alishakuja na alishachezea Yanga na tulishaona utimamu wake, kwa hiyo tusubirie matokeo.